Nakubaliana na Yusufu kwamba manabii wote ni Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani, lakini nje ya Qur'ani hata kwa historia hawezi akathibitisha hiyo. Sijui kama umenielewa. Manabii wote kwa mujibu wa Qur'ani ni Waislamu. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa Qur'ani ni Uislamu, lakini nje ya Qur'ani hakuna ushahidi kama huo, hakuna. Kwa nini? Mwenye kuanzisha Uislamu ni Muhammad.
Akasimama akadai kwamba Uislamu haupatikani mahala pengine popote isipokuwa katika Qur'ani peke yake. Ukitoka nje ya Qur'ani hauwezi sikia neno nini
Uislamu, Waislamu
ama kina nani wanapatikana tu ndani ya nini.
Ya Qur'ani peke yake.
Utadanganya watu Nakuru nikiwa hapa. Si amesoma African Bible? Ni mimi nimesoma ama ni yeye?
Ni yeye.
Hebu twende kitabu cha nini? Kutoka 3:3:3.
Kutoka
Anataka kuangalia na ni yeye amesoma hizi vitabu. 3:3 Kutoka.
3:3 Kutoka.
Ndio.
Kwa Waislamu, kwa Waislamu.
Aha. Hiyo ni Biblia, ni Qurani.
Hapana, Biblia.
Amesema huwezi pata neno Waislamu ama Uislamu nje ya Qurani. Na hiyo unasoma ni nini?
Ni Biblia.
Imetaja kina nani?
Kwa Waislamu.
Maana yeye kazungumzia Waislamu, hakuzungumzia Uislamu. Biblia inataja, inasema kwa Waislamu
kuvua viatu bado ni ishara ya kawaida ya heshima wakati wanapoingia msikitini.
Kumbe Waislamu wametajwa ndani ya nini?
Ya Biblia.
Na tena yeye mwenyewe amesahau alikuwa ametaja neno Uislamu, ila aliubatikiza kwamba umeanzishwa na Muhammad. Twende katika tafsiri hiyo aliyoisoma katika African Bible.
Uislamu,
yaani nashindwa anakubali nini, anapiga nini? Mara neno Uislamu amesema huwezi pata neno mahala pengine isipokuwa na hiyo unasoma ni nini?
Uislamu, Uislamu kwa Qur'an, Ni Biblia.
Wakristo mtamuelewaje? Huyu Mungu mungiaje kumuishi.